في القرآن المجيد: وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Neno la mwisho kabisa nililoligusia kwenye khutba ya Ijumaa iliyopita, miongoni mwa aya zinazotilia nguvu aya za surati Yasin, kama tunakumbuka, ilikuwa ni aya ya 61 ya surati An-Naml, aya ya 61 ya surati An-Naml, ambapo Allah Jalla Jalalu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasi wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza ailahum ma'a Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Maneno ya mwisho kabisa kwenye khutba yetu iliyopita tuliwahi kuyazungumza juu ya membari hii. Allah Jalla Jalalu akawauliza waja wake, amman ja'ala al-ardha qarara, ni nani yule aliyoifanya ardhi hii kuwa tulivu? Wanadamu wanakwenda huku na huku pasi na fadhaa wala chochote, ardhi imetulia kabisa. Ni nani aliyetuliza ardhi hiyo? Majibu ya waumini ni kwamba aliyofanya ardhi hii kuwa tulivu ni yeye Allah Jalla Jalaluhu. Waja'ala khilalaha anhara, ni nani aloweka katikati ya ardhi hii mito inakwenda huku na huku? Tukataja baadhi ya mifano ya mito iliyoko katika dunia hii. Nani alifanya mambo hayo? Majibu ya waumini, alofanya ni Allah. Waja'ala laha rawasi, ni nani aloifanya ardhi hii ikawa na vigingi, milima ya kule na kule, kuizuia ardhi hii isiende mirengo mirengo. Ikawa neno la mwisho kuhusu masala ya milima, nikataja mlima ambao siko huko uliko, nikaambiwa milima hii inapatikana sehemu za Tibet, sio South America. Katika kupekua pekua kwangu nikaona kweli ni kwa sababu ya kusahau, lakini milima ya Everest hauko Amerika Kusini, huko sehemu za Tibet. Muhimu ni kwamba milima yote hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ni vigingi vya kuizuia ardhi hii iende vizuri. Suala la mwisho katika maswali haya ya Mwenyezi Mungu makubwa kabisa, Mwenyezi Mungu akasema wajaala baina albahraini hajiza, na akaweka kati ya bahari mbili kizuizi kinayazuia maji tamu yasiharibiane na maji ya chumvi, na maji ya chumvi yasiharibiane na maji ya tamu, kama vile tulivyopiga mfano mmoja ambao unaeleweka kila pahali. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ziwa la Victoria.
Katikati ya Victoria akatimbua mto unatiririka unakwenda kumwaga maji katika bahari ya Mediterranean. Huko bahari inamwaga kule, maji ya tamu yako vile vile na maji ya chumvi yako vile vile. Ni nani alioifanya kazi hii? Majibu ni kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala likaja, a ilahu ma Allah, je, kuna Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu? Majibu ni kwamba hakuna, na wale wanaosema wako, bali aktharuhum la ya'lamuna, wengi wao hawajui mambo hayo, wanazungumza tu kwa ajili ya ujinga walionao. Maneno haya makubwa yalikuwa maneno ya mwisho kwenye khutba yetu iliyopita ya Ijumaa iliyopita. Kwenye khutba yetu ya leo insha Allah taala, kadhalika maneno mafupi, tunakuja katika aya ya pili. Aya ya pili miongoni mwa aya zinazotilia nguvu aya ya surati Yasin ni aya ya 65 ya surati An-Nahl. Aya ya 65 ya surati An-Nahl. Allahu jalla jalalu akasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallahu anzala minas samai ma'a fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha inna fi dhalika laayatan liqaumin yasma'un. Wallahu anzala minas samai ma'a fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha inna fi dhalika laayatan liqaumin yasma'un. Allahu jalla jalaluhu anzala minas samai ma'a, ameteremsha kutoka juu mawinguni, kuyateremsha maji. Kwa maji hayo fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akaifufua ardhi baada ya ardhi kuwa ilikuwa imekufa. Muhimu katika aya hii Mwenyezi Mungu ametaja maneno mawili chambelesho wanavyuoni kinayatan. Kinaya ni kutaja neno ilhali ya kwamba silo linalokusudiwa katika lugha ya Kiarabu, inakusudiwa kitu chengine, ndiyo maana ya kinaya. Maneno mawili hapa yametajwa kinayatan, lakini sio yaliyokusudiwa. Mwenyezi Mungu akataja neno as-sama na akataja neno maa. As-samau katika lugha ya Kiarabu twaweza kuitumia maana mbili kubwa. Maana ya kwanza ya sama ni sakanul malaika, pale pahali panapoishi malaika ndio panaitwa mbinguni. Pahali mbali sana, mbali kabisa, hata ndoto huwezi kuota ukasema hata siku moja utakwenda mbinguni wewe. Kulingana na maneno ya kawaida ya wanavyuoni, kutoka katika ardhi hii mpaka kufika wingu wa kwanza inahitajia miaka 500 ya safari ya binadamu ya kawaida. Miaka 500 utoke hapa wenda zako mbinguni, safari ya kawaida. Nani ambaye anaweza kuishi miaka 500 ndiani? Hakuna. Umri wa binadamu miaka 60, 70, 80, ashakufa, ashazikwa. Lakini ukitaka kwenda mbinguni wewe na Mwenyezi Mungu akakwambia nenda, akakuwezesha uende, utachukua miaka 500, 500 years ndipo ufike mbinguni, wingu wa kwanza, na mbingu ziko saba. Wewe fanya hesabu ili ufike mpaka mbingu ya saba. Katika kila mbingu ni miaka 500. Ukifika nyumbani fanya hesabu kidogo uone miaka mingapi. Allah jalla jalalu alimtukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiandamana na Jibril, akienda mbingu zote hizo na akarudi ndani ya usiku mmoja. Alikwenda wingu wa kwanza, wingu wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka wingu wa sita na wa saba, mpaka kafika Sidratul Muntaha. Usiku huo huo mmoja, na akarudi katika ardhi hii kama mnavyojua nyinyi. Akakaa nje ya nyumbani kwake, akawa watu wakimuuliza atawaambia nini kuhusu safari hii ya ajabu.
Akapita Abu Lahab akamwambia, unaonekana Muhammad una mawazo mengi kabisa. Ndio akamwambia ndiyo. Mawazo gani haya? Akasema, usri bi al-laila, usiku huu wa leo nimepelekwa mimi pahali pa ajabu. Akamuuliza, ila aina, upelekwa mpaka wapi? Akasema, ila sidratil muntaha, nimekwenda mpaka sidratil muntaha. Akamuuliza, thumma asbahta baina dhahranina, kisha umekwenda na ukarudi ukaamka na sisi hapa? Akamwambia ndiyo. Kama mambo ya ajabu lo. Ikabidi awaite watu hawa, waambie ndugu zako hao. Hapo pahali panaitwa mbinguni. Mbingu kwa lugha ya pili ni mawingu, na ndiyo ilikusudiwa hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha mvua kutoka mawinguni, sio kutoka mbinguni. Mvua kushuka kutoka mbinguni kufika hapa, mambo ya ajabu kabisa haya. Lakini kutoka mawinguni kitu cha kawaida, maanake mawingu yako hapa hapa, kilo 2, kilomita 2, kilomita 3, hapa hapa karibu tu, yako hapa hapa. Ndio ukaona wale wenye kusafiri na ndege usafiri, mara ndege kama imezibika na mawingu, maanake yako hapa hapa. Sasa Allahu Jalla Jalalu ametaja maneno mawili kinaya. Neno la kwanza as-sama, hapa limekusudiwa mawingu. Ametaja neno ma, na hapa imekusudiwa ma, mvua. Mvua kwa hivyo yatoka hapa hapa mawinguni, inanyesha kama maji yanateremka hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha viumbe wake malaika, wanasukuma mawingu kutoka kule yatokako, yakifika pahali kama mjini kwetu Mombasa, mawingu yameiva, yakishaiva yanaanza kugeuka, yanateremsha maji. Maji yale tukasema sisi yatoka mbinguni, lakini hayatoki mbinguni, yanatoka mawinguni, yanatoka mawinguni yanakuja hapa. Wingu likishapita likwenda zake, hakuna tena mvua. Ndio maana mambo ya kawaida tunayaona kila siku, tuonyeshewa mvua, mvua ikiondoka, manake hayatoki mbinguni vile watu wanavyofikiria, yanatoka katika mawingu ya kawaida. Ndio maneno haya Allahu Jalla Jalaluhu anayasema hapa, wallahu anzala minas samai maa. Tafsiri sahihi ni kwamba Allah Jalla Jalaluhu ameteremsha kutoka juu mawinguni, kuiteremsha mvua. Haya, lau utaulizwa yale mawingu yanayoleta mvua yatoka wapi? Ukifika nyumbani pekua pekua, kama wewe ni mtaalamu, siku nyingine ukija hapo ukiulizwa pachukua wajibu watu, yale mawingu yanaonyesha mvua yatoka wapi, ambayo yanakuja hapa yanatuletea mvua, huwa yanatoka pahali gani? Hiyo ni kazi ya Allahu Jalla Jalalu. Kama si yeye kwa hiari yake na imani yake kwa waja wake kusema kwamba ngoja niwaletee waja wangu mvua, hatungekuwa na mvua katika dunia hii, hatungekuwa na mvua kabisa katika dunia hii. Na ndio utaona kipindi cha leo hiki mvua kwetu imekuwa ni chache, kwa sababu mvua inakuja kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mvua inakuja kufanyaje? Kila siku tunasema fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, mvua inakuja kuifufua ardhi baada ya kuwa ardhi inakufa. Ardhi hufa kama vile anavyokufa mwanadamu. Mwanadamu akifa huenda akazikwa, lakini ardhi hufa, ili ifufuke inahitajia maji ya mvua. Mwenyezi Mungu analeta mvua, yanateremka juu ya ardhi kiwango kinachotakikana, ardhi inafufuka, inafufuka, wananufaika binadamu. Wanadamu wanapopata mvua ilikuwa ni kazi yao muhimu sana kusema alhamdulillah, tunamshukuru Allah ambaye ametuletea mvua. Lakini wengine hawana shukurani, bali kuna wengine ni labda na kioski chake atakufungua mwenyewe auze vitu vyake, akiona mvua yuwa ilani, husema mvua hii ni ya nini, siende huko mwituni. Amesahau kwamba kama si hii mvua yeye hangekuwa na kitu chochote katika ardhi hii. Tulete maneno mengine yanaunga mkono maneno haya. Ukifungua Surati Qaf kuanzia aya 9 mpaka aya ya 11, Allah Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wanazzalna minas samai ma'an mubaraka faambatna bihi jannatin wa habbal hasid wan-nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil'ibad wa ahyayna bihi baldatan mayta kadhalika al-khuruj. Maneno mazuri kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wanazzalna minas samai, na tunateremsha kutoka juu mawinguni, maa mubaraka, maji yaliyobarikiwa. Maji ya mvua ni maji yaliyo na baraka, na ndiyo maana yakitona juu ya ardhi hii, ardhi inafufuka, inafufuka, majani yanaanza kutoka, yamepata maji ya baraka. Wewe ukipata glasi ya maji ya mvua ukinwa, unakunywa maji yaliyo na baraka. Wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, tunateremsha kutoka juu mawinguni maji yaliyo na baraka. Yakishakuja maji hayo, faambatna bihi jannatin, tunaotesha kwa mawingu maji hayo aina ya mabustani mbalimbali, wa habba alhasid, na mbegu ambazo mwisho watu huvuna. Mtama utakuja, mchele utakuja, kunde zitakuja, watu wanavuna, wanapata mazao. Wanakhla basiqati, na maji hayo yakigusa ardhi hii yanaanza kuotesha mitende mirefu mirefu, laha tal'un nadid, yaliyo na mazao yaliyoiva vizuri kabisa. Yote hawanakuja rizqan lilibadi, ili hali ya kwamba ni riziki za waja wa Mwenyezi Mungu. Lau hakuna mvua, binadamu hawangepata riziki katika dunia hii. Ukae ukikumbuka maneno hayo. Wa ahyaina bihi, na tunafufua kwa maji hayo, baldatan maita, zile sehemu zilizokufa kabisa ambazo zimekufa Mwenyezi Mungu anazifufua. Kadhalika alkhuruj, vile vile wanadamu wanaokufa leo wakizikwa, yuwafa, yuwazikwa, yuwaoza, amalizika kabisa, kunabakia kitu kidogo kama mbegu ya nini ino ya mtama inabakia katika ardhi hii. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataleta aina ya maji ya tande ya ardhi hii, zile mbegu zianze kufufuka, watu watoke katika dunia. Wakija wakitahamaka, chambilecho Qur'ani, fa idhahum bisahira, wakitahamaka wanajiona katika kitu kipya kabisa ambacho hawajakiona katika maisha yao. Taiona ardhi hii, hii ardhi inakwenda we, kisha Mwenyezi Mungu ataiondoa, ataiondoa kabisa. Ikiondolewa hii ardhi, binadamu watakuwa wako wapi? Binadamu watakuwa wako wapi? Kumbuka kwamba iko siku ardhi hii Mwenyezi Mungu ataiondoa, ataiondoa kabisa. Majabali na ardhi hii atazigonganisha mgongo mmoja, zipasuke pasuke zote. Mwanadamu ardhi hii ikiwa imepasuka, yeye atakuwa kwa pahali gani? Pahali pasiri kabisa ambapo Mwenyezi Mungu amepaandaa kwa ajili ya waja wake baada ya ardhi hii kugongana na kupasuka. Ataleta aina ya khairati zake. Wanadamu kitahamaka wajione wamefufuka katika kitu kipya kabisa ambacho hawajakiona katika maisha yao. Waambiwe sasa, nendeni huko, huko ndiko kuliko na hisabu. Mwanadamu atayakumbuka yale yote aliyoyafanya katika maisha yake. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, siku ambayo mwanadamu atayakumbuka yale yote aliyoyafanya. Kuna mengine leo yasahau, lakini mengi wayakumbuka, na ukikumbushwa wakumbuka. Siku ile ya Kiyama ikija, yote uliyoyafanya utayakumbuka, na ukijifanya ati umesahau, ardhi itazungumza habari zake. Yauma idhin tuhadithu akhbara, siku hiyo ardhi itazungumza habari zake. Fulani huyo alifanya kadhaa, alifanya kadhaa, alifanya kadhaa, alifanya kadhaa, ati kujionyesha kwamba wewe unastaajabu. Kama leo kuna ma internet, kuna na ma TV, ukibofya tu waona, unafikiri kwamba Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu hakuna ma internet na ma TV yako, utabofiwa pap, Uje ujione wewe wenzio wasali, wewe unkaa nje wangojea wamalize kusali ndipo uanze kucheza dumna. Wako wengine namna hiyo, watu wasali, yeye ankaa nje angojea swala imalizike, arudi katika dumna lake, dusheshi na doo na dobara, na watu wasali, yeye ankaa tu. Akiambiwa nenda kusali, yeye atasema swali ni nyinyi bwana, kila siku kusali tu bwana, kusali ni nyinyi. Subhanallah. Kwenye neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 65 alilosema wallahu anzala minas samai maa, wakasema wanavuoni wetu aada alkalamu ila ta'dad an-ni'am, maneno haya yamerudi katika kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu, wa bayan kamali alqudra, na kubainisha ukamilifu wa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wapi? Wakasema aada alkalamu, yamerudi maneno haya ila surati an-Nahl, yamerudi kule kule nyuma katika surati an-Nahl aya ya 10. Hii tunayosema ni aya ya 65. Haya maneno yanarudi katika aya ya 10. Kwenye aya ya 10 kunasema nini? Sikiliza Mola wako amesema nini huko. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa alladhi anzala minas samai maa, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameteremsha kutoka juu mawinguni mvua. Mvua hiyo na nini? Lakum minhu sharabu, hiyo hiyo mvua, kwa ajili ya mvua ndio mnapata vinywaji. Mvua inanyesha katika ardhi hii, ardhi inahifadhi maji, inahifadhi maji ardhi hii. Lau kama haihifadhi maji ardhi hii, kama ilivyo katika Qur'ani, maji yakizama yanakwenda ndani kabisa, watu wote wangekufa na kiu, lakini ardhi inapata maji ya ajabu, alafu inayahifadhi. Ukitaka kutia mashine, ukitaka kufanya nini, yanahifadhika maji, unakunwa maji yaliyo na baraka kabisa. Kwa maji hayo vile vile shajarun, unapatikana miti, fihi tusimun, katika miti hiyo unalisha wanyama wenu. Ingelikuwa hakuna mvua ikaanguka katika ardhi hii, ardhi ikafufuka, wanyama wetu wangekufa, wangekunwa nini? Wangekula nini? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwapenda waja wake anateremsha maji kutoka juu mawinguni. Maji hayo inapatikana maji ya kunwa na inapatikana maji ya kuwalisha wanyama wetu. Subhanallah. Miongoni mwa neema hizo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahifadhia, anawahesabia waja wake ni hizi zilizoko katika aya 14 ya surati An-Nahl kadhalik. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra litakulu minhu lahman tariya wa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wa huwa alladhi sakhkhara lakum al-bahra, wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra, Mwenyezi Mungu ndiye ameidhalilisha bahari. Litakulu minhu, ili mumpate kula kutoka katika bahari hiyo, lahman tariya, kitoweo safi kila siku. Kila siku watamani samaki, unakwenda baharini unapata samaki wa kula. Wewe mwenyewe ukiweza kuvua, tukua mshipi wako, ndio karusha mshipi tu baharini, usiwe na haja kununua, katupe mshipi baharini, utaona samaki, utashika kitoweo kizuri kabisa, unakwenda zako nyumbani wewe na watoto wako ule kitoweo hicho, kama unajua kuvua bure, free of charge. Mwenyezi Mungu ametia samaki bahari wengi, kwenye bahari samaki wengi kabisa. Kwa nyavu utawapata, kwa mshipi utawapata, kwa jarife utawapata, ikiwa wewe ni mvuvi. Kama si mvuvi, itabidi uende sokoni uende ukanunua. Halafu watastakhrijuna minhu, na munatoa kutoka katika hiyo bahari hilyatan, mapambo, talbasuna, mnayavaa mapambo hayo. Unapata lulu katika bahari, zinapatikana huko. Kama wewe unataka lulu, nenda baharini, badala ya kwenda kuzitafuta ghali, hazinunuliki. Nenda zako baharini, vaa kila kitu chako, piga mbizi, tafuta lulu huko. Kama wewe ni mvuvi, kama wewe ni hodari, unaweza kufanya kazi hiyo, utapata mapambo bila wewe kununua na senti moja. Katika bahari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watara alfulka mawakhira fihi, utaziona marekebu zimetanda baharini, zilizopigatia nanga, zinazokwenda katika bahari. Meli leo inatoka Ulaya Inatoka bahari ya Ulaya inaingia Mediterranean. Mediterranean kumepasuliwa leo, inaingia katika Red Sea. Red Sea meli inakuja wewe, inakuja kutia nanga kilindini na kuletea wewe bidhaa kutoka huko. Meli inatoka Asia inaleta bidhaa Kenya. Meli inatoka Marekani inaleta bidhaa Kenya. Imetulia kabisa bahari kwa uwezo wake nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau Mola Subhanahu wa Ta'ala ataichafua bahari, hakuna kitu kingekuja huko. Vya Ulaya havingekuja, vya Asia havingekuja, huko Japan na wapi havingekuja, kutoka Afrika Kusini huko havingekuja. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake ameituliza bahari, walitabtaghu min fadlihi, na ili mpate kupata fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala'allakum tashkurun, na mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Qur'an inasema wa qalilun min ibadiya ash-shakur, ni wachache miongoni mwa waja wangu walio na shukurani. Utapata katika 100 ya binadamu labda wanaoshukuru watatu, watatu katika 100 wanabakia wangapi? 80 au 90 na 7 hawana shukurani. Binadamu wanaoshukuru ni wachache kabisa, na Qur'ani ikasema waziwazi, wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wangu walio na shukurani. Na ni kweli, ni kweli kabisa, ni wachache walio na shukurani. Kama waja wa Mwenyezi Mungu wanamshukuru Mwenyezi Mungu vilivyo, ingekuwa hii misikiti haitoshi, ingekuwa hii misikiti haitoshi tele mpaka nje huko. Lakini kwa sababu ya kwamba binadamu shukurani zao ni chache, wanaohudhuria katika misikiti ni wachache, wanaomsujudia Mwenyezi Mungu aliyewaumba ni wachache, wengi hawako katika kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya ajabu kabisa ambayo Qur'ani yetu inatueleza. Neno langu la mwisho katika khutba hii, neno langu la mwisho katika khutba hii, tunakuja katika, ni vile vile tunarudi katika aya ya 25 ya surati An-Nahl. Allah Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo, inna fi dhalika la ayatan liqaumin yasma'un, pana katika hayo yanayozungumzwa mazingatio kwa wale watu ambao wakiambiwa maneno wanasikia. Watu wengi wakiambiwa maneno huwa hawasikii. Aweza kuweza kumuona yuko msikitini, lakini mawazo yake yako kwa kwingine kabisa. Hii khutba hiyo na yachelewa, hiyo na yachelewa. Hupata mameseji sisi, hupata salamu, mwambieni shekhe khutba zake ndefu, azungumze tu dakika 5 tu 15 za tosha. Maneno mengi hayo yote ya nini? Dakika 15 ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na nguzo za Ijumaa, dakika 15 zishakwisha. Hata hizo tu, alafu watu waswali, kwa sababu ana mambo mengi nje ataka kwenda. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waja wake wachache ni walio na shukurani. Tuje katika Mola, maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema wanavyuoni wetu kwanza, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno kama haya? Amesema maneno haya kwa ajili ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, maneno haya yapate kumjulisha mwanadamu ya kwamba kuna kufufuliwa. Hadha alkalam dilalatun ala alba'th, ni ushahidi kwamba binadamu watafufuliwa. Binadamu wa kwanza aliokufa nani? Hujui, nenda ukafungue vitabu uangalie binadamu wa kwanza aliokufa ni nani. Je, wa mwisho atakayekufa ni nani? Wewe pia hujui wala huwezi kuijua hiyo. Lakini yule mwanadamu wa kwanza aliokufa hapa ulimwenguni ni nani? Alikufa vipi? Tukua historia hiyo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu asema maneno haya dilalatan ala wahdaniyati llahi ta'ala, ili watu wajue kwamba Mwenyezi Mungu ni yeye pekee katika ulimwengu huu. Weka katika akili yako Mwenyezi Mungu peke yake, kabla hajaumba hivi vitu vilivyoko, yeye yuko peke yake. Tena basi, lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Usiende mbali, utapotea. Peke yake, kabla hajaumba kila kitu katika dunia hii, yeye peke. Kisha akaona ngoja niwalete viumbe, akawaleta viumbe. Viumbe akija duniani kiumbe huyo, na yeye ataka kujifanya Mungu. Wengine walijifanya waungu kina Firaun.
Wakawa wanaadhibu wenzi wao, wajifanya miungu na wao, wakapelekewa mitume, wakakataa ni kuifuata mitume mpaka Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha maneno haya ili tujue kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake. Tatu, maneno haya liqaumin yasmaun, wanaambiwa wale watu ambao wanasikiliza maneno. Wanavyuoni wakasema alladhina yasmauna anillahi ta'ala bilqulub, wale wanaosikia maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zao, walaysa bil adhan, sio kwa masikio yao. Maneno yakizungumza, hata hapa ninapozungumza, maneno yasikia na moyo wasikia. Anachokitaka zaidi Mwenyezi Mungu ni masikizi ya moyo, sio masikizi ya masikio. Kuna watu wengi wasikia lakini hawafuati. Kuna watu wengi wasikia lakini wanaona kwamba yale yanayosemwa hayana maana yoyote. Kwa hivyo wale wanaosikiliza maneno kwa nyoyo zao ndio wanaowataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema liqaumin yasmauna, maneno haya yanaambiwa wale watu wale wanaosikiliza. Tuje katika Qur'ani, aya yetu ya mwisho. Ukisoma aya 46 katika surat Al-Hajj, Allah Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Afalam yasiru fil ard, waja wa Mwenyezi Mungu hawatembei katika ardhi hii, wakishatembea huko wanakokwenda, fatakuna lahum qulubu yaqiluna biha, wende wakapate nyoyo za kuyaelewa maneno huko wanakokwenda. Hapa kwenu kama hujaona maajabu ya kukufanya wewe usikie maneno, toka usafiri katika ulimwengu huu, wende ukaone maajabu yatakokufanya wewe usikilize maneno. Halafu akasema Subhanahu wa Ta'ala, au adhanun yasmauna biha, au wakapate masikio huko ya kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwao mtu aweza kuwa kwao na maneno ya Mwenyezi Mungu yasemwa, lakini yeye hayasikii, yasemwa lakini hayasikii. Wengine nishawaona yuko nyumbani kwake, TV ishaanza mawaidha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ga haifunga. Baba, mbona funga TV? Kila siku ni hayo hayo tu, hakuna maneno mapya, ni hayo hayo kila siku, kala Allah kala Rasulullah, hakuna maneno mengine mapya. Maneno mengine mapya ni yapi yasiyokuwa ya qala Allahu ta'ala wa qala Rasulullah? Hayo mapya yatakao kufaa wewe unayefunga TV ni yapi hayo yatakao kuongoza katika ulimwengu huu? Lakini wako ikishaanza tu asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpaka mtoto wake akamlaumu, baba sivyo hivyo, lakini amwambia wewe, mimi ndiye niliyekuzaa au wewe unizaa? Wewe mimi ninakuzaa au wewe ni uzaa au nizaa wewe baba? Basi fuata vile ninavyotaka mimi. Haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fa innaha la ta'mal absar, macho sio yanayopofuka, macho sio yanayopofuka, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, zinazopofuka ni nyoyo zilizoko katika vifua vya binadamu. Wewe katika kifua chako umebeba moyo, moyo unapiga masaa 24. Umelala moyo wapiga, umeamka moyo wapiga. Kijana barobaro, ni mtu athletics, ni mtu wa football, unakwenda mbio, moyo unapiga. Nani anaupigisha moyo huo? Ule moyo ulioko katika kifua ndio unaotakikana uelewe maneno, sio masikio wala sio kuona. Kuna watu wengi wanaona lakini ni vipofu. Kuna watu wengi wanasikia lakini hawataki kuisikia haki. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, macho sio yanaopofuka, zinazopofuka ni nyoyo zilizoko vifuani. Ukifika nyumbani kwako, weka mkono kwenye kifua chako, usikize midundo ya moyo wako. Hisabu mara 72 moyo unapiga pa, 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 pa. Ukizidi matatizo unaongezeka mgongo, unagonga kwa 80. Saa wengine mioyo yao yuko akifanya hivi unagonga mara 100 kwa dakika. Iko siku unaweza ukastop.
Ukistop moyo wako, ni nani atakayefanya ufanye kazi? Wewe umelala moyo wagonga, umeamka moyo wagonga, wala moyo wagonga, unafanya nini? Moyo wako wagonga, unaugongesha wewe. Iko siku Mwenyezi Mungu anaweza kuusimamisha, na ukisimama wewe ndio kwa heri. Baada ya dakika 6, 7, 8 moyo umesimama na wewe ndio kwa heri. Watakuja madaktari watoke pahali popote duniani, ma specialist, lakini hawawezi kufanya moyo wako ukafanya kazi tena. Ukumbuke maneno hayo, usiyasahau. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni kuyasikiliza mawaidha na tukafuata yale yaliyo mazima kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha وكذلك اليوم تنسى. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر. الحمد لله القائل في القرآن المجيد: ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذ يشاء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.